Kama kawaida, siku nyingine tena, new chapter, masaa tofauti, niite Esco na right now mbele yako nipo na nyota kutokea kiwanda cha filamu Tanzania, Tausi mwenyewe anajiita aka rais wa watoto. Huyu na ndugu yangu bwana, nimemtafuta muda mrefu sana, muda kitambo, anaingia huku anatoka huku, lakini basi imekuwa ni bahati leo nimekutana naye na kuna mengi pia kupiga naye story, na mnafahamu pia sasa hivi ni mama huyu, rais wa watoto amekuwa mama. Kwa hiyo tutajua rais bado upo au umeshafutika. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Kabla ya yote, hongera kubwa.
Asante.
Sasa hivi uitwa mama wewe.
Eh, mama.
Eh?
Mm.
Mama nani vile?
Mama Pavitra.
So sasa hivi niko na mama Pavitra, ile Tausi tunaitoa Mama Pavitra. Masuala sijui Tausi sijui nini tunapunguza kidogo, tunampa cheo chake, au sio?
Eh, ndio.
Mwanao ana umri gani?
Ana miezi 2.
Safi bwana, mimi nimefurahi kwanza leo kuonana na wewe kwa sababu mara ya mwisho ni mwaka jana, si mwezi wa ngapi, si wa sita huko, si wa ngapi, lakini naona leo tumekutana tena, nimefurahi.
Ah, asante.
Kwa kwanza mimi ningependa kujua kitu kimoja. Unajua nilikupigia simu ilikuwa ni mwaka jana. Kupigia simu, Tausi vipi bwana, hebu nikucheki tupige pige story. Kaniambia niko Morogoro, umeona eh, lakini nitarudi Dar. Nikasema sawa nakusikilizia, na nilikuwa nimemfuata Dora. Nikatulia, ile ikapita kama miezi kadhaa hivi nikakucheki tena. Kaniambia niko Iringa, nimekuja kulima huku, umeona, afu ndo nyumbani. Umeona, alafu baada kama ya muda nikasikia Tausi amepata mtoto. Hebu tuambie ilikuwaje? Ilikuwa kweli uko Morogoro kaenda Iringa au ilikuwa ni fix za hapa na pale?
Sikuwa Morogoro na wala sikwenda Iringa. Nilikuwepo ila nilikuwa mjamzito, kwa hiyo sikupenda kuweka public mimba yangu, ndio maana nikawa naongopa, mara niko Morogoro, mara niko Iringa. Maana ningesema tu siwezi au si labda naumwa au niko hivi, ingekuwa ni mada nyingine.
Okay. Kwa hiyo unafikiri kwa nini uliamua kufanya siri? Umeona labda watu mashabiki zako wa Tanzania wasielewe kwamba Tausi ni mjamzito.
Nitaka ni surprise.
Na kweli kama ni surprise basi imekuwa surprise kweli kweli, yani watu wengi baada ya taarifa za kujifungua kuna ambao waliamini, umeona, lakini pia kuna ambao hawakuamini. Umeona, ulikuwa unaona mtandaoni kwako ulipokuwa unaona kuna baadhi ya watu hawaamini kama Tausi ana mtoto, ulikuwa unaichukuliaje?
Nilijua mwanzo, nilijua. Kwa hiyo nilichokifanya nikaamua kupiga picha na kuna viclip nikawa nachukua chukua kama ushahidi, maana Tanzania bila ushahidi hawaendi. Kwa hiyo baada ya kuwa watu hawaamini wanakataa, ndo nikaanza kuposti zile clip.
Okay. Na kipindi ambacho ulikuwa ni mjamzito, shughuli za kazi zilikuwaje? Tunafahamu wewe ni msanii na kuna muda labda unabidi uwe kambini, umeona, kwa ajili ya kufanya kazi zako za sanaa. Tunaona unacheza katika tamthilia ya Kapuni. So kipindi ambacho wewe ni mjamzito, umeona, kazi zilikuwa zinakwendaje?
Na tamthilia kwa mfano Kapuni, kipindi cha mwisho nilikuwa mjamzito tayari. Lakini nilikuwa ni mimba ndogo. Kwa hiyo kwa muda ambao tunapumzika ndo mimba ikaendelea kukua.
Okay.
Kwa hiyo nikapata muda wa kutunza, lakini pia nilipokuwa napata kazi nao nilikuwa naambia niko Morogoro, niko Iringa.
Wao wenyewe wasanii wenzako.
Ndio.
So kwa maana hiyo hata pia walikuwa hawajui wao.
E, kuna baadhi walikuwa hawafahamu, lakini kuna baadhi wale ambao ni wajirani walikuwa wanafahamu.
Hapo najua Dora alikuwa anajua, Lamata alikuwa anajua.
Ndio.
Umeona eh? So kama ni siri uliamua kuifanya kweli, kwa sababu naona pia mpaka wasanii wenzako walikuwa hawajui. Sasa kwa nini mpaka wenzako uliwaficha?
Ah, ndio, kwa sababu unaweza kukuta umemwambia mtu alafu yeye akajisahau akakaa anadisia.
Yeah,
E, kwa hiyo pia ikawa sio siri tena. Kwa hiyo ndo maana sikutaka iwe hivyo.
Okay. Sawa. Na sasa baada ya yote ya kutokea umejifungua sasa hivi uko na mtoto, nimemwona mtoto mzuri kabisa yule, umeona eh? Binti eh, ujiandae kufuga mbwa.
Nitafuga.
Au sio?
Tafuga kutosha.
Alikuwa nikipitia kwenye bio yako, Tausi, alafu unajiita rais wa watoto. Sasa hivi una mtoto. Iko cheo cha urais kipo au umekiondoa?
Bado kipo. Bado kipo. Kuzaa sio kustafu bado bwana. Miaka ya kustafu haijafika. Nikikua nitastaafu.
Au sio? Sawa, bado hajastaafu. Na baada sasa ya kuona una mtoto, kuna picha kuona una share uko na mpenzi wako ambaye ndio baba wa mtoto. Umeona, lakini wengi walikuwa wanapongeza, lakini kuna watu walikuwa kama vile wakizungumza negative kuhusu mahusiano yako. Wengine walikuwa waamini kwamba ni mtu wako nini. Kwako ulikuwa unazichukuliaje zile ambazo unakuta watu wanazungumza kwamba hawaamini pengine kama ni mahusiano, na wengine walikuwa wakiongea kwa namna ya kuponda? Kwako kama mama, lakini pia ni mpenzi wako yule, ulikuwa unazipokeaje?
Nimewazoea. Nimewazoea, kwa hiyo huwezi kumlazimisha mtu akubali unachokitaka wewe au akatae ambacho wewe hukitaki. Kwa hiyo mimi nawaacha tu.
Yeye sio star, umeona, sio msanii labda watu wengi wanamfahamu. Alikuwa anachukuliaje kuona mashambulizi mtandaoni? Unajua mara nyingi kuna wengine hawawezi kuhimili pressure za watu mtandaoni. So vile ambavyo watu wanashambulia kwake ilikuwa anazipokeaje?
Mtu wangu anajua kama mimi ni maarufu toka zamani, na aliamua kuja akijua mimi ni maarufu. Aliamua kuzaa na mimi nikiwa ni maarufu. Kwa hiyo ina maana alijiandaa. Haimpi shida.
Na mahusiano yenu mumeanza lini?
Muda mrefu.
Tuna miaka mingapi hapo nyuma alikuwa?
Toka 2014.
Acha masiara. Kwa hiyo unaona ni kitambo kweli kweli, lakini umewezaje kufanya siri? Umeona wewe ni star, watu wanakufuatilia, lakini mahusiano yako uliamua kufanya siri, watu hawakujua. Kuanzia 2014 ni muda mrefu sana, miaka 5 kama sio 6.
Au hujui msemo mtaachana tu, au hujui?
Sema unaofahamu vizuri.
Sasa maneno yanaumba, kwa hiyo sikutaka.
Au ulikuwa unahofia manyakunyako? Maana kuna baadhi ya wasanii au watu maarufu wanahofia kuonyesha wapenzi wao wakiogopa watanyakuliwa. Kwako ulikuwa unahofia pengine manyakunyako anaweza kupita na mtu wako?
Manyakunyaku wapo sehemu yoyote, hata mtaani, ofisini, makazini wapo. So mpaka wewe ni mastaa wa Instagram, lakini ni mambo ya kawaida, isipokuwa tu yani sikupenda kwa kipindi hicho. Yani pia kilichosababisha ni labda nifanye hivyo ni baada ya watu ndio wanaona ni na tumbo, wanaona kabisa ni kwa mjamzito, lakini bado wanagoma kama yule mtoto mimi sijui nimempata wapi. Sijui anajua labda nimefanya tumbo la kuedit, sijui anajua labda nimempata hospitali, sijajua bado. Kwa hiyo nikaona niwaambie kwamba mimi pia niko kwenye mahusiano.
Okay, na wakati mnaanza mahusiano labda ni changamoto gani ambazo ulikuwa unaziona kwenye uhusiano wenu, lakini pia baada ya kupata mtoto zile changamoto ambazo kwako zilikuwa zinakusumbua zilikuwa ni zipi?
Kiukweli kwenye mahusiano yangu sina changamoto
zozote. Yaani nyinyi tangu mlivyoanza mpaka sasa hivi barabara ni safi imenyooka.
Labda yote nyasi baadaye, lakini kwa sasa hivi bado.
Ule msemo kwamba mtaachana tu kwenu haupo?
Sijui, kila kitu ni mipango ya Mungu. Inaweza ikawa ikatokea, lakini sio kwa sasa hivi.
Sawa, na labda tutegemee pengine kuona ndoa hivi karibuni, umeona, na kama ndoa ipo basi Tausi tualike na sisi kama SNS tuje kupiga ubwabwa, eh?
Kwani ubwabwa lazima uwe wa ndoa tu? Nikiwaita tu nikawapikia mkala.
Anasema sasa nataka ule wa ndoa mimi. Huo wa ndoa vipi lini? Tutegemee lini?
Usiseme kusema michango. Michango ndo muhimu. So
ndio hivyo sasa, ndo utupe sasa, utupe nanilio. Hebu tupe utaratibu ukoje? Kama ni michango tuanze mapema. Mimi nitatoa mchango wangu.
Namna bana, bado tuko njiani. Vyote yani kila kitu ni majaliwa, ni mipango ya Mungu. Kama itakuwa hivyo, kama nimeandikiwa hivyo, basi nitawaambia.
Sasa kwa nini uliamua kuwa na mtu ambaye sio maarufu kwenye mahusiano?
Kwa sababu kwa mfano mimi kwangu watu maarufu wote nawachukulia kama ni kaka zangu. Nisipofanya nao kazi hii basi kuna kazi nitafanya nayo. Alafu mapenzi ni mapenzi tu. Leo nitakuwa na mahusiano na mtu maarufu, tukagombana tukaachana. Kesho tumekutana kwenye kazi, nitashindwa yani kufanya kazi kwa uhuru.
Kwa kuwa namuhofia labda au kwa kuwa na wivu labda, kwa sababu mahusiano inategemea, inaweza kawa yeye ndo kaniacha au mimi ndo nimemwacha. Sababu iliyofanya tukaachana pia tunakuwa labda tunajua sisi wawili. Kwa ili kuepuka nisikose kazi, ili kuepuka nisiwe, yani nishindwe kuwa comfortable kwenye kazi ambayo nitakutana na mtu yoyote maarufu, nikaona bora nisiwe na mtu maarufu kwenye mahusiano yangu.
Okay. Unachukuliaje nini ambacho pengine kwako kinakuumiza au kilikuumiza baada ya kujifungua ambacho kilizungumzwa na watu, yaani kilikuwa kinakuumiza sana na usingependa kukisikia tena?
Kikubwa ni kilichoniumiza sana ni kuzusha kwamba mwanangu amefariki, kiliniumiza sana. Lakini au mengine yote ni ya kawaida. Kuhusu mimi ni ya kawaida kwa sababu wote wanaoniongelea ovyo nadhani ni baada ya kudhalilika. Mwenyezi Mungu kaamua kuwajibu, kwa hiyo bado wanatapatapa, wanazidi kuniongelea ovyo. Mungu atawajibu zaidi. Lakini kinachoniumiza tu ni kuhusu mwanangu. I think kwa sababu anaendelea vizuri, yuko poa, Mungu ataendelea kuwatandika.
Ulivyoona watu wanazusha taarifa za kifo kwa mwanao kwa mara ya kwanza, yani ulifikiria nini? Kwa nini pengine uliwaza wanazungumza vitu kama hivyo?
Kwa sababu niliposti mkono ambao huwa tunavalishwa ukiwa umetoka kujifungua, unakuwa una kidude hapa ambacho umevalishwa wewe na mtoto. Lakini baada ya hapo nilikuwa tunaposti tumbo, sikumposti mwanangu. Lakini sasa watu wa mtandaoni huwa wanataka baada ya hivyo uposti na mtoto, sijui ufanyeje ufanyeje. Na mimi sikuwa tayari kwa muda huo. Lakini pia nilikuwa nimepata tatizo kidogo, kwa hiyo nimekaa hospitali kama wiki hivi. Kwa hiyo naona baada ya kuona tu niko kimya, niko hospitali, wakaamua kuzusha yao. Ndio maana sikupanga kumweka public mwanangu, lakini nikaamua kumweka ili kuwakomesha wale ambao walikuwa wanasema mwanangu amefariki ya.
Okay.
Lakini pia mi niko tu proud, niko proud kwa sababu ili upendwe lazima uwe na watu wanaokuchukia.
Kabisa.
Yeah. Kwa hiyo mimi niko proud na ambao wanaendelea kunichukia waendelee.
Okay. Sawa, nipo na Tausi. Huyu ni tunaona nisema ni nyota kutokea familia ya filamu Tanzania. Mungu amekusaidia, una mtoto mmoja, labda una mpango wa kuongeza wengine, na kama mpango upo, una malengo ya kuzaa watoto wangapi?
Tuombe uzima. Kuhusu watoto wangapi nitakaojaliwa, kama nitapangiwa kuzaa 10, basi Mungu ndo atakuwa kanipa hao. Maana naweza nikasema ninataka kuzaa wawili, kumbe wanaofuata kama mapacha wanne.
Hivyo anasema tukajaze dunia.
Tujaze Tujazane.
Umeambiwa hiyo.
Kwa hiyo na hivi nafasi zipo, ngoja tuendelee kujazana.
Kwa wakija 10 kwako hakuna ubaya wowote.
Heri ndo nilopangiwa na Mwenyezi Mungu.
Sawa. Hebu tuje katika kazi sasa. Tulikuona kwenye Kapuni ulifanya poa kabisa na Dora pale. Yaani mkiwa wawili wewe na Dora, watu wanapenda ule ushirikiano wenu, mnafanya vizuri sana. Nini kinafuata kwenye kazi? Una uwezo mkubwa sana kuigiza, una mashabiki wengi na wangependa pengine kukuona baada ya kujifungua, wangependa kuona Tausi unafanya kazi. Nini kinakuja?
Mambo mengi yanakuja kwa sababu ndio kwanza mwaka tumeuanza. Mambo mengi sana yanakuja. Nilikuwa napumzika kidogo, lakini sio muda nitaingia tena kazini. Kwa hiyo mambo mengi yanakuja.
Tamthilia ya Kapuni, tangu ulivyoanza umeona imekuongezea nini katika maisha yako? Nafahamu wengi wanaipenda, ina mashabiki wengi na wengi walikuwa wakifuatilia. Kwa upande wako kama msanii au mshiriki katika tamthilia ile, imeongeza nini katika maisha yako?
Imeniongezea heshima, lakini pia imeniongezea mashabiki, marafiki, uaminifu, watu ambao walikuwa wanafikiri najaribu jaribu kazi, walivyoniona kwenye Kapuni ipo inaonyeshwa kwenye nini channel kubwa, wakaona kumbe bado ninafanya kazi na nina uwezo. Kwa hiyo imenijengea pia kuaminika na kuzidi kuwa maarufu zaidi.
Okay.
Yeah.
Na unafikiri kwa nini kilimvuta Lamata kukuamini na kusema Tausi unafaa kucheza katika tamthilia yangu? Nini kilimsukuma?
Labda ni utendaji wangu wa kazi, lakini pia sio mjeuri sana mimi. Ikifika muda wa kazi basi kwa wakati mimi nipo kazini.
Okay. Na Ulikuwa na malengo labda ya kuonekana katika tamthilia ya miaka ya nyuma?
Yeah, ilikuwa ni ndoto yangu kubwa kwa sababu hasa tamthilia kubwa, kwa sababu hizi za mfano channel zetu za hapa za kawaida tushazoeleka sana, tunaonekana kila siku. Lakini kwa DSTV tunaonekana nchi East Africa tuseme. Ilikuwa ni ndoto kubwa na nashukuru Mungu imefanikiwa.
Siku ulivyofahamu kwamba wewe utakuwa ni miongoni mwa wasanii ambao watacheza katika tamthilia ya Kapuni, ilikuwaje hali?
Nili proud tu kwa sababu kwanza tulifanya demo, tukawa tunasubiri majibu. Kwa hiyo baada ya kupata majibu na ikaonekana nimo, basi nikamshukuru zaidi Mungu kwa sababu kila kitu mtu lazima umshirikishe Mwenyezi Mungu ili yeye, maana kila kitu anapanga yeye. Vile ambavyo umeamua utafanya vizuri, lakini ukakaa tu nyumbani ukajua nitaitwa, kumbe hajaweza, hajapanga kukuweka humo, hauwezi kuitwa hata kama unaigiza vizuri.
Yeah. Ushawahi kufikiria pengine kuacha kutumia mitandao ya kijamii au ishakufikia wakati ukaona kuna haja ya kuacha kutumia mitandao ya kijamii kama vile inanipa pressure yani, inaniumiza kichwa hii mitandao naiacha? Ishakufika wakati huo?
Hapana. Haijai kuniumiza kichwa. Yaani bado. Haijai kuniumiza kichwa.
Kwa sababu nimekuuliza hivyo, unaona kuna wakati watu walimzushia mwanao kifo, kuna watu walikuwa wakidisma mahusiano yako, yani watu walikuwa wakikushambulia, na kuna wengine unajua, kuna watu wengine ni ngumu kuvumilia ile mashambulizi ya watu. So mtu mwingine anaweza kaamua mimi naacha. Vanessa Mdee kuna wakati alisema anapumzika, Wema Sepetu pia. Ndio maana nikakuuliza, isha kufikia wakati ukasema naacha kidogo, napumzika mitandao?
Mimi pia huwaga sio mvumilivu kusema ukweli. Nikiona mtu ana nini sana na block.
Piga tofali.
Kama nikuongea ongelee kwa mtani, lakini sio ongelee pale mimi naona. Kwa hiyo siwezi kuacha kutumia mtandao kwa sababu mimi Insta kwangu inaniletea faida. Kwa hiyo siwezi kuacha kutumia.
Au sio? Na kwenye mahusiano yako sasa, isha kutokea labda ukakuta message ya mwanamke mwingine kwenye simu ya mpenzi wako, au usumbufu ukoje? Yani unajua umempa jamaa umaarufu, watu wengi wanamfuatilia, so huko kwenye ma DM nini, hali ikoje?
Huwa sishiki simu.
Unaogopa?
Ah, siogopi, huwa sishiki simu.
Au hamjawekeana utaratibu pengine wa kushikiana simu?
Yeah, mimi sishiki simu yake na yeye hashiki simu yangu.
Haujawahi kuhisi pengine labda kuna mtu pembeni anakusaliti naye?
Hasa kuhisi huo ni ugonjwa. Mimi najiamini kwa sababu kama mimi yeye ndo ananihudumia, yeye ndo anakuja nyumbani, yeye ndo anafanya kila kitu. Kwa hiyo hata kama yupo pembeni atajua mwenyewe.
Cha msingi ni kwamba mna familia, mna mtoto na anatoa mahitaji yote. Sijamkuta hapa.
Yupo kazini.
Safi bwana, nimefurahi sana kuongea na Tausi na unamuona kabisa yuko na furaha, japokuwa katikati hapo kuna mengi alikuwa akizungumzwa nini na nimemvulia kofia. Aliamua kutuficha kwanza mahusiano yake kuanzia mwaka 2014. Umeona hatukujua, lakini pia ujauzito wake pia aliamua kutuficha. Kuna siku nakumbuka ilikuwa ni mwaka juzi. Yeah, mwaka juzi tulikuwa Sinza pale, Emedi akakutania Tausi kama vile una kitumbo, mama kijacho nini, afu ilikuwa bado. Na hisi ilikuwa ni utabiri mzuri, au sio?
Naona alikuwa ananitabiria.
Nikakuuliza vipi kweli, ukasema umeshiba ugali na matembele.
Ni kweli ni chakula ambacho nakipenda sana.
Na kwa kipindi kile ulikuwa unatamani kupata mtoto kipindi kile ambacho Emedi alikutania kwamba Tausi kama vile nahisi una ujauzito?
Hapana, ilikuwa bado. Nilikuwa wala sifikirii kwa sababu kama nilivyosema mimi nasali sana. Kwa hiyo nilikuwa nimemwomba Mungu, ikifika muda inakupendeza, unaona nitaweza kulea, nitaweza kukaa na mwanangu vizuri, basi utanifanyia.
Na tungependa kujua, ungependa mtoto wako akikua awe msanii kama mama yake au ungependa awe nani?
Siwezi kumchagulia usema ukweli, lakini chochote ambacho yeye atapenda kufanya mimi nitamsupport. Kwa sababu naweza nikasema anatakiwa awe msanii, kumbe mwenzangu anatakiwa awe mchungaji. Naweza nikasema awe mchungaji, kumbe anatakiwa labda awe dokta. Kwa hiyo mimi siwezi kumtabiria.
Okay. Sawa, nimependa hiyo. Unajua mwisho wa siku lazima muachie uhuru mtoto, yeye mwenyewe ndo achague awe nani. Na pia ningependa kujua kitu kimoja, nilisahau kuuliza. Wewe na mpenzi wako mlikutana wapi?
Na nani pengine alianza kumfuata mwenzake? Nani alimpenda mwenzake? Yaani tupe mazingira, hali ilikuwaje?
Unajua sisi sio wazungu, si ni Waafrika. Kwa hiyo inajulikana nani wanamfuata mwenzie. Yeah. Lakini
Ilikuwa wapi? Umeona labda alituma mtu kuomba namba ya simu, alikucheki mtandaoni, umeona? Hebu kidogo tukumbushie kidogo, eh? Tupe kidogo ilikuwaje?
Tulikutana Mwanza. Tulikuwa tumeenda na Mzee Majuto kufanya show. Basi tukakutana hapo.
Yeye alikuja hapo kufanya nini?
Yeye alikuwa hapo.
Kuona. Kwa hiyo akufuata nini, akaomba namba?
Ndio.
Kwa nini hawakusita kumpa?
Sijui.
Ulikuwa ushampenda na wewe?
Mimi sijui, yani sielewi, lakini nilishangaa tu nimempa namba na hivyo tukawa tu kwenye mahusiano, lakini sijui.
Unasema pengine nyota ziliendana.
Haya, inawezekana.
Ilikuchukua muda gani kumwamini na mpaka kumzalia mtoto?
Ni muda mrefu. Muda mrefu.
Maana unajua kuna ile hatua ya awali ni ngumu kumwamini mwanaume, umeona eh? So maana nikakuuliza nini pengine kilikusukuma ukampa imani kwamba huyu anafaa hata kumpata mtoto.
Ni yani sijui nisemaje, lakini ndio maana tumekuwa kwenye mahusiano muda mrefu sana. Lakini pia kama nilivyosema, nilimwomba Mungu kwanza. Kwa hiyo hata nilivyomwambia mimi tayari ni mjamzito hakukataa. Ina maana angekataa tayari ni mtu ambaye sio sahihi. Yeah.
Alikuwa anaishi Mwanza naye kumbe?
Yeah, alikuwa anaishi Mwanza.
So TAUSI ndio chanzo cha kumfanya shemeji yetu kuja Dar.
Hapana, ni kazi zake.
Okay, pengine pia kaforce kwamba nani mpenzi yuko Dar. Ngoja nitengeze mazingira na mimi niende Dar tuwe karibu, si unajua?
Sasa hilo sijui sana, siwezi kumsemea, lakini mimi nafikiri ni kazi zake ndo zimesababisha aje Dar.
Kipi kina kuvutia kwake?
Kinachonivutia kwake ni huruma. Unajua upendo peke yake huwa kama hamna huruma huwa hautoshi. Huruma yake na heshima yake ndo kinanivutia zaidi. Ni mtu ambaye ananihurumia sana, ananiheshimu sana.
Uhusiano ukoje kati ya nyinyi na familia zenu?
Uko vizuri.
Wanasemaje wazazi bwana, mbona mnachelewa vipi? Mbona ubani TAUSI eh?
Sisi ni Wakristo kwanza.
Sasa hey, haya.
Ndoa za Kikristo huwa kidogo lazima ujipange, unajua maukumbi manini manini hivyo. Kwa hiyo lazima tukifika wakati tukiona sasa hivi inabidi tuende ukumbini.
Sawa, usisite kutupa hizo kadi. Umeona, si tutachanga bwana. Maana nakwambia ikifika wakati basi hata pete pia bado. Pete lini hata ya uchumba?
Jamani, mbona mna haraka? Zitakuja.
Mashabiki unajua wa kapo yenu.
Najua.
Kwa hiyo napenda kuombea mema.
Mungu ataleta heri.
Sawa bwana, labda kama una cha mwisho cha kuzungumza na watu wako right now kupitia SNS, unawaambia nini? Najua ni muda mrefu hawaja kuona na hautokei tokea katika interview mara nyingi. Ndio maana hii pia ilikuwa mbinde kukupata. Labda sasa ni muda wa kuongea nao, unawaambia nini?
Jamani, nawapenda sana. Nashukuru kwa kunisupport kwa muda wote ambao nilikuwa niko kimya, maana ni muda mrefu, miezi kama 9 hivi. Na zaidi. Ni tayari nimekuwa mama. Kwa hiyo mnatakiwa mzidi kunisupport zaidi kwa nguvu ili tusaidiane kulea.
Mama nani vile nilisahau?
Mama yake P.
Mama yake P. So bwana, nilikuwa na mama yake P, tumepiga story nyingi sana hapa na nimefurahi pia kuwa na yeye. Ningependa pia wakati mwingine nikaribishe.
Karibu sana, umeshapajua nyumbani, karibu.
Sawa. Kama una chochote share kwenye sehemu ya comments, lakini pia kubwa ni kusubscribe SNS kwa taarifa nyingi zaidi. Baki na sisi.